ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema almu'minu, mu'min, muislam, mir'atu akhihi almu'mini, ni kioo cha ndugu yake mu'min. Muislamu mwenzako ni kioo chako, na wewe ndiyo kioo cha ndugu yako Muislamu. Tutafafanua tuangalie kioo kinakuwa vipi kwa ndugu yako Muislamu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4918. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6656. Almu'minu mir'atu akhihi almu'mini, Muislamu mu'min ni kioo cha ndugu yake mu'min. Yanswahuhu, huwa anampa naswaha, anampa mawaidha, hata yusliha halahu, mpaka hali yake iwe nzuri. Hicho ndo kioo. Unapomuona ndugu yako Muislamu ameingia kwenye mambo ambayo sio mazuri, ni mambo yanamkasirisha Allah jalla fi'ula, ni mambo ambayo kayakataza na kuyakemea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hautakiwi kumuacha. Wewe ndiyo kioo cha ndugu yako yule Muislamu, unatakiwa umfuate biuslubin tayyibin, kwa njia ambayo ni nzuri. Umwambie, ndugu yangu, hiki unachokifanya unayajua madhara yake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema 1 2 3. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema 1 2 3. Haya utakapoyafanya katika jamii madhara yake ni 1 2 3, lakini mbele ya Allah siku ya Kiyama utakuwa ni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam. Unajaribu kumrekebisha rafiki yako aingie katika njia iliyokuwa sahihi. Sio umekuja kupewa habari ya kwamba rafiki yako fulani unamjua, ndiyo unamfahamu. Hivi unajua siku hizi amekuwa ni mtu wa maklabu, ni mtu ambaye sasa hivi anakunywa pombe, ni mtu ambaye anatumia uraibu mbaya. Useme a, yeye na habari yake bwana, nami pia na habari yangu. Mbele ya Allah wala sitoulizwa kwa nini rafiki yako aliharibika na wewe upo duniani. Itakuwa huu ni ujinga ambao unaofanya kwa rafiki yako. Rafiki mwema ni yule ambaye yupo tayari kumuokoa ndugu yake ambaye anaingia mahala pabaya. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, almir'atu, kioo, alaysat takshifu ma yakunu fi wajhi linsani, sio kile ambacho kinachovumbua na kuonyesha katika uso wa mwanadamu, mimma la yujibu liyuzala, kwamba kuna miongoni mwa vitu ambavyo havifurahishi na havipendezi ukaviondoa. Leo hakuna mwanadamu ambaye atalala usiku mzima, asubuhi baada ya kuamka asikimbilie kioo. Hakuna mwanadamu yoyote ndani ya nyumba yake hakosi kitu kinachoitwa kioo. Akiamka asubuhi tu, kabla hajapiga mswaki wake, anatafuta kioo mahala kilipo kiko wapi, anaangalia kwenye uso wake. Nini kinachompelekea mpaka angalie uso wake kupitia kioo? Ni kwa sababu kuna baadhi ya aibu ambazo kwamba asipoziangalia kupitia kioo akaziondoa, kule nje watu watamsema huyu bwana ni vipi. Umeamka asubuhi kuangalia kioo, umekwenda cha mbele, umekaa na wenzako wanaanza kukusema, shekhe, hivi ujioni kama umejaa matongo kwenye macho yako? Hivi uoni kuna yale mate ambayo yamedondoka yamekuja mpaka sikioni wakati wa kulala kwako wewe? Sasa unapokimbilia kioo, aibu hizi huwa unafanya nini? Unazigundua.
Moja baada ya nyingine unaanza kuiondoa. Na wewe ambaye una rafiki, basi ni kioo cha ndugu yako. Unapoona yuko na mambo ambayo ni aibu mbele ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautakiwi kumuacha akiwa na mambo yale. Unatakiwa ufanye nini? Umkataze moja baada ya jengine. Huu ndio urafiki uliokuwa sahihi. Lidha, kwa ajili hiyo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam, shabaha almu'mina bilmir'at, akamfananisha mu'min kwa kupitia kioo. Maanahu, maana yake, yadullu akhahu, anampa muongozo ndugu yake, liizalati ma fihi min al-amri al-qabihi, kuyaondoa aliyokuwa nayo ndugu yake miongoni mwa mambo mabaya. Yaqulu lahu, mfano anamwambia rafiki yake, utruku hadha alfi'la, acha kitendo hichi, acha jambo hili. Wala yatrukuhu, na wala hatamuacha rafiki yake huyo, ala ma huwa alaihi, juu ya lile jambo ovu alilokuwa nalo juu yake akilifanya, bali yubayinu lahu, bali atambainishia na kumpambanulia kwamba hili jambo unalolifanya lina madhara moja, mbili, tatu kwa jamii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye rafiki ambaye mimi na wewe tunatakiwa tumtafute, tuwe naye bega kwa bega, hatua kwa hatua. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.